Ambacho nataka kusema sina yani, kuna vitu ambavyo vimenitokea siku ya ibada ya Ijumaa ambayo sikuwahi kutegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweza mkampigia makofi Apostle hapo. Naweza mkakaa. Apostle, kuna siku ya kwanza wakati nakuja, Apostle kuna alinifanyia nabii, nakumbuka aliniambia kwamba utakuwa ushuhuda unaotembea. Sasa hilo kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana, hichi ni kitu gani ambacho aliniambia? Kwa hiyo yalikuwa ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza mno. Apostle, nanyenyekea sana, nashukuru sana. Apostle aliongea vitu vingi kuhusiana na mimi, nilijikuta na maswali mengi ambayo nilikuwa najiuliza. Nakumbuka kitu ambacho nilijifunza kwenye ile ibada ilikuwa ni nguvu ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ambayo nilipata isiyo kawaida. Sikutegemea kupata. Kuna nguvu ambayo nilipata wakati ule, kama walio karibu yangu na Yesu waliona. Yaani nilipata nguvu ambayo nilishindwa kuhimili mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu niliandaa moyo wangu kwamba nahitaji kupokea
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo matarajio yangu ambayo niliandaa tokea ndani ya moyo wangu ndio yamenipa matokeo mpaka nimepata ile nguvu. Jambo lingine nilichojifunza ni Mungu anapenda standard. Standard ni kitu ambacho utakuwa ufanye katika kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi umfanyie ibada katika namna ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda umfanyie ibada katika kiwango cha juu. Yaani unapomfanyia Mungu ibada, ndugu mpendwa, hakikisha unafanya ibada kwa moyo wako wote. Achilie moyo wako wote kwa Mungu. Mungu siku zote ibada inaweza ikawa hivi. Yaani mimi naweza nikawa nafanya ibada lakini communication yangu mimi, mwili wangu hauonyeshi kama ninafanya ibada. Yaani mwili wako wewe siku zote utakuwa uonyeshe communication, body language. Wanaojua body language na hisi wanaweza wakajua hiki kitu. Yaani unapofanya ibada kuna communication na mwili wako wewe. Yaani unapomwabudu Mungu, Mungu siku zote anakuja kwa ule moyo ambao una utayari kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfanyia Mungu ibada, jitahidi kwa vyovyote vile, hata kama umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umechoka, jitahidi umfanyie Mungu ibada ile ya kweli. Mimi siku zote mwenyewe nilikuwa yani siwezi fanya ibada ile ambayo naweza nikasema ni ibada ambayo inampendeza Mungu. Ndio maana sioni matokeo. Siku zote tunaweza tukawa tunafanya maombi, maombi yetu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho tunakosea, communication. Kuna namna ambavyo unavyoomba wewe Mungu hawezi kukujibu kwa sababu anaangalia moyo wako anakuta bado hauko katika utayari wa kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Mathayo 5 inasema heri wenye njaa na nani anaweza kaisoma? Na kiu yake wata nini? Watashibishwa. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka wewe na njaa siku zote. Yaani unapoenda kufanya ibada, unapofanya maombi yako, wewe na njaa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile njaa ndio itakusababisha wewe Mungu aachilie ule uwepo wake ndani yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza zaidi na nilimwambia Roho Mtakatifu kwamba sito kuangusha kwa mara nyingine. Kama nitapata nafasi ya kufanya nitafanya kwa ajili ya uwezo wangu ambao niko nao.
Hallelujah.
Kwa hiyo nakushukuru sana Apostle, nakushukuru sana. Nahisi ni hayo.